Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, awabariki, awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awalinde. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Somo langu la leo linapatikana Mithali sura ya kwanza. Linapatikana Mithali sura ya kwanza. Hiyo ndio somo ambalo leo tutakwenda kusoma. Kwa wale ambao wako karibu na Mungu, ambao wanasemezana na Mungu mara kwa mara. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni ushindi. Neno la Mungu ni njia ya uzima. Neno la Mungu ni mamlaka. Neno la Mungu ni misingi ya mwanadamu. Unajua ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, unaipenda kunisikiliza, unaipenda kusikiliza mahubiri haya, napenda siku nikiwa mbinguni nami nikuone mbinguni. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu kwa kila jambo. Hakuna mtu ambaye anajinenea haki kwa kila jambo, bali kila mtu kwa misingi yake, kila mtu kwa mawazo yake na misingi yake na mamlaka yake na mamlaka iliyoketi kwenye mioyo yake. Haijalishi ni mamlaka ya kuzimu, haijalishi ni mamlaka ya ukoo, haijalishi ni mamlaka ya aina gani, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba kila mamlaka yaliyoko kwenye mwili wa binadamu, kwenye mwili wa mwanadamu, basi ndani yake yana nguvu. Kwa sababu unakuta mtu anasumbuliwa na mizimu ya ukoo, unakuta mtu mwingine anasumbuliwa na mizimu ya familia ya nyumbani au ya familia ya mke wake ambaye amemuoa. Unakuta mtu anasumbuka na kutafuta vitu ambavyo angevitafuta kwenye ulimwengu wa kawaida au ulimwengu wa kiroho, alikuwa hawahi kuvipata mapema. Wakati mwingine tunakuwa tumeziacha sheria za wazazi wetu. Ina maana sheria za wazazi wetu zinakuwa zimekaa mbali na sisi. Hivyo nataka nikwambie ya kuwa sheria za wazazi wetu zinapokuwa ziko mbali, alafu kisha tukaamini sisi kama sisi tunatosha, basi huwa tunajitenga na ufalme wa Mungu, tunaambatana na ufalme wa giza, kwa sababu kila kitu hapo kina ufalme wake. Kila kitu unachokiona kina ufalme wake. Ikiwa wewe unamtumikia Mungu nami namtumikia Mungu, yupo mwingine tena anamtumikia Mungu. Kila mtu anamtumikia Mungu kwa njia zake. Wako wachungaji wanawatumikia Mungu madhabahuni kwao, lakini wako wachungaji pia wao wanamtumikia shetani kupitia madhabahu zinazoonekana ni madhabahu za Mungu. Kwa leo nataka niongee kitu kimoja kwamba si kila kitu unachokiona duniani kimetengwa, kinaonekana kina uso wa Mungu, ukazani Mungu yu ndani yake.
Hapana, viko vitu vingi ambavyo vinavyoonekana kwenye ulimwengu wa macho ya kwa viko salama, kumbe kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho, vile vitu haviishi, vilishakufa. Na ndio maana leo, somo langu la leo, mshike sana Mungu, simwache akaenda zake. Kabla sijaendelea, ningependa kwanza kabisa niwasomee somo la leo.
Somo letu
Naam.
linatoka Mithali 1 mstari wa 7 hadi wa 8.
Naam.
Nitasoma kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza.
Amina.
Mithali sura ya 1 mstari wa 7 unasema, Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Naam. Simama hapo. Somo letu la leo linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu akwambie kumtafuta yeye ni chanzo cha maarifa? Ni kwa sababu kila maarifa unayoyaona yanatendeka kwenye ulimwengu huu tulio nao sasa ni mambo ambayo yanapatikana wapi? Ni mambo ambayo yanapatikana kwa Mungu. Na ndio maana Mungu amekwambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na hapo chanzo cha maarifa, soma tena.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Ni chanzo cha maarifa,
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Na bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwani unafikiri hekima inatoka wapi? Hekima